Ni Mungu ametenda.
Yes, amen.
Na unapochukua utukufu, Mungu anageuza lile pigo, anageuza laana, anageuza mapigo juu yako.
Amina. Amen.
Na shetani alipigwa kwa sababu alichukua utukufu wa nani?
Wa Mungu.
Na tukasoma pale kitabu cha ambao hawakuwepo jana, tukasoma kitabu cha Isaya 14, 13 na 14, akasema hivi, nitakiinua kiti changu nitakipeleka juu. Nikishakipeleka kile kiti changu juu, ndipo ambapo nitafanana na yule aliyefanya nini? Aliyeniumba. Yaani shetani akasema atakiinua kiti chake toka kile kilipo, atapeleka kiti mpaka pale alipo Mungu muumba mbingu na nchi, atafanana na nani?
Na Mungu.
Tayari ukawa ni ugomvi mkubwa sana. Tena akasema nitaketi juu ya mlima, mlima nao ukaitwa mlima wa Mungu.
Amen.
Tafsiri yake akajifananisha yeye na Mungu. Alisahau kwamba yeye ni roho iliyoumbwa na nani?
Na Mungu.
Na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Tukaendelea sana, lakini leo nataka tuendelee tujue kwamba adhabu ya jehanamu baada ya shetani kuasi, kitu gani kilitokea? Alafu na tutajua kwamba shetani baada ya kutupwa, tulitaka tuangalie na kiti cha enzi cha shetani kiko wapi. Shetani alikuwa anataka utawala toka hapo mbinguni. Aliposhinda utawala wa mbinguni, alipokuja huku duniani akataka kutengeneza utawala, na akatengeneza au hakutengeneza, tutaona leo. Haleluya. Si unanielewa vizuri?
Amina.
Ni kweli shetani alipigwa na kutupwa huku duniani akiwa na hasira kuu. Aliporomoka kutoka mbinguni hadi duniani. Nakumbuka siku ile ya kwanza kabisa nilielekeza vizuri kwamba ni watu watatu, ni malaika watatu waliohusika kwenye hiyo vita. Ulikuwepo?
Amina.
Nilisema malaika wa kwanza aliyehusika kwenye ile vita ni nani?
Mikaeli.
Ambaye alihusika, yeye alikuwa ni sehemu gani? Sehemu yake?
Sehemu ya vita.
Sehemu ya vita. Na yeye huyo ndiye alikuwa anahusika na kitengo cha ulinzi na usalama. Yaani au unaweza ukasema security ya kimbingu. Ndiye alikuwa anahusika malaika Mikaeli. Tukasema mtu ni malaika watatu ni nani?
Wa pili Gabrieli.
Nani? Gabrieli, ambayo tukasema ni